Wewe Masela. Yaani kuna huyo mganga nimempata ni hatari yani.
Mganga gani huyo?
Yupo anaishi mitaa kati hapo juu.
Mganga wa kienyeji?
Eh, wa kienyeji huyo.
Ah, bro, sikia bro, kuna mganga dogo dokta. Oa, huyo dokta usiambiwe. Hayo mambo ya waganga wa kienyeji ni mambo ya kizamani. Kuna dokta mmoja anakaa hapo juu, ni hatari. Yaani huyo dokta ana vifaa vya kisasa. Yaani kwanza ninavyosikia alikuwa anasomea Marekani huko.
Achana na huyo mganga. Achana na huyo dokta. Huyo mganga ninayosemea mimi ni hatari.
Wewe sikia wewe, huyo yaani huyo dokta anavyokuambia ni hatari. Waganga wanataka kuku. Sasa wewe kama umefuga kuku zote zitaisha, mimi nakwambia.
Kwanza ilikuwa imebakia dakika 2 nife kabisa. Walipeleka wachawi. Yule mganga kanisaidia sana. Kwa hiyo siwezi nikamwacha yule.
Wewe brother, endelea hivyo hivyo, lakini brother utapigwa. Oa, utapigwa, utavurugwa.
Nipigwe kwa lipi mjomba? Nipigwe kwa lipi?
Utavurugwa. Ah, mimi sinakwambia hapa. Kuna nini mganga huko? Oa. Pesa zinaendea tu bure.
Huyo mganga ni hatari. Yaani kipindi hicho mimi nilikuwa nalala kwenye nyumba.
Ehe.
Nasikia mawe juu pa po. Nikasema hawa wananitafuta sana. Acha nimtafute mganga.
Oa brother, brother. Kwenye elimu hatuamini mambo ya.
Mambo ya Nimewasikia.
Oh, nawasikia wale pale. Eh, wanazungumzia sijui mganga sijui dokta.
Nimesikia kama wanazungumzia dokta au mganga, sijajua sawa na maana gani hapo.
Nimesikia kuna mganga sijui fake na original.
Kwa tunafanya sisi
Nimesikia sijui anapatikana mitaa kati. Sasa hili swala tufuatilie.
lazima liishe hili swala.
Eh, maana inawezekana kabisa tuhakikishe tumewapata.
Yaani tunahakikisha tumewapata. Yaani lazima tuhakikishe tumewapata.
Wewe njoo hapa. Njoo. Tuende kwa foleni. Karibu.
Asante dokta.
Njoo kaa hapa. Karibu hapo. Nimefika kwa Dr.
Hapa ni sawa sawa.
Mhinyuza. Eh.
Kikweli dokta, mimi hapa nimeelekezwa kwamba Dr. Mhinyuza anapatikana hapa maeneo haya.
Eh.
Kwa hiyo nimefunga safari nikaja hapa nikaulizia nikaelekezwa kwamba ni hapa.
Anapatikana. Eh.
Kwa hiyo kabisa dokta, tatizo langu mimi ni mafua na kikohozi na mgongo unanisumbua.
Ehe. Ulishapima?
Kwenye kupima bado sijapima.
Bado hujapima.
Nimekuja ndio kama hivi nimefika kwa dokta hapa.
Eh. Sasa hapa tulikuwa kwanza tukupime ili tujue kwamba una ugonjwa gani. Unaona bwana?
Ah, kwa vipimo vitatumia bei gani labda tuseme?
Ehe. Vipimo tu vitatumia kama shilingi 5,000 tu.
5,000?
Eh.
Sawa dokta.
Haya, subiri nikaviendee vipimo ili upime.
Sawa.
Bwana nivumilie mara moja niendee vipimo hapa.
Sina shida dokta.
Haya. Bwana, vipimo vipo. Sasa subiri kwanza tu ili tupate majibu. Hapa umefika, tutakupima. Unapona, utapona tatizo lako utapona. Jina lako ni nani?
Tono.
Tono. Sasa hapo bwana imekuwa upimwe. Unaona bwana? Lazima upimwe. Usije kusema oh, unajua mgonjwa. Hapa inatakiwa sasa tuchukue na nani? Tukupime. Hapa. Hapa bwana. Tusubiri majibu naye dakika 5.
Sio dokta.
Majibu ndani ya dakika 5.
Karibu, karibu. Tura. Hagarara. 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 Garuka inyuma gatoyi.
Njoo kinyume nyume. Njoo kinyume nyume. Nyuma na mbele.
Hagarara.
Simama hapo.
Garuka inyuma au tambura.
Geuka nyuma kuna tembea.
Icara.
Kaa chini.
Unaitwa nani kijana?
Naitwa
Witwa nde?
Unaitwa nani?
Kabamba.
Kabamba. Kwani kuangalie kukionga.
Ngoja nikuangalia kwenye vipimo vyangu hivi vya kioo vya kisasa.
Urafise matatizo.
Una matatizo mengi sana.
Urafise matatizo.
Una matatizo mengi sana.
Ngoja kurabe.
Ngoja niangalie.